Habari ya mama mmoja aliyewahi kuonana na Mungu zaidi katika macho ya nyama. Ni mama mmoja ambaye alifiwa na mume wake miaka 10 iliyopita. Watoto wake walishakuwa wakubwa, hivyo kila mmoja alikuwa anajitegemea na maisha yake. Mama alikuwa peke yake, lakini maisha yake yote mama alimwamini Mungu. Alimtumikia Mungu katika hali ya uaminifu kwelikweli. Siku moja aliweka ndani yake nia kwamba anatamani amuone Mungu yuko namna gani. Hivyo ikambidi aingie katika maombi ya mfungo ya siku 21. Lakini siku ya mwisho ya maombi yale Mungu alimtokea kwa njia ya ndoto. Akamwambia kwamba kesho nitakuja nyumbani kwako. Mama alifurahi, alijawa na shauku ya kutamani kumwona Mungu ni Mungu wa namna gani. Ile shauku ilimfanya aweze kuandaa nyumba yake vizuri katika namna ya usafi. Akapika chakula chake vizuri kwa gharama kubwa, akawa amejiweka tayari kumpokea Mungu nyumbani kwake. Lakini wakati anaendelea kumsubiri Mungu afike, kuna mtu mmoja aliyekuwa ni kichaa alipita nyumbani kwake. Akaenda kugonga mlango kwenye nyumba yake. Baadaye yule mama akatoka. Baada ya kutoka, mama moyoni mwake ana nia ya kuonana na Mungu haraka. Kwa hiyo alikuwa hahitaji mgeni mwingine, alikuwa anatamani kuonana na Mungu. Yule kichaa alikuwa na nguo chafu sana, na ukimsogelea karibu alikuwa ananuka. Yule kichaa akaonyesha ishara kama ana uhitaji wa kupata maji ya kunywa. Yule mama akatambua kwamba yule kichaa anahitaji maji na huenda pia ana njaa. Hivyo mama akaingia ndani, akachukua maji kwenye kikombe akampatia yule kichaa. Yule kichaa akanywa maji, na baada ya kunywa maji akakaa pale pale mlangoni. Yule mama kwa sababu alikuwa na ratiba kuonana na Mungu, kwa hiyo ikabidi amuondoe yule kichaa pale mlangoni. Wakati anamuondoa yule kichaa, kichaa anang'ang'ania pale pale mlangoni, lakini baadaye aliweza kumuondoa, akaondoka yule kichaa akaenda zake. Basi mama akaendelea kumsubiri Mungu, maana aliamini kwamba Mungu lazima afike, kwa sababu Mungu hajawahi kuwa muongo. Akimwahidi mtu jambo lazima alitimize. Majira akazidi kwenda, ikafika mpaka usiku, Mungu hajafika nyumbani kwake. Mama akawa na uchungu mkubwa ndani ya moyo wake kwamba inawezekana vipi Mungu akaniambia kwamba atakuja nyumbani kwangu lakini asifike. Hivyo ikabidi aingie kwenye maombi tena kumsihi Mungu, Mungu, imekuwaje ulisema kwamba utakuja nyumbani kwangu nitakuona, lakini hujafika? Katika maombi yale yakampelekea akaingia katika usingizi mzito. Mungu akamchukua ufahamu wake, akaanza kusema naye kwa namna ya roho. Mama akaanza kusikitika kwamba Mungu, nimeandaa chakula kizuri, nimeandaa mazingira mazuri ya kwamba utakuja nyumbani kwangu, lakini mbona hukuja? Mungu akamwambia, mbona nilikuja? Mama akaanza kusema, hapana Mungu, haukufika kwa sababu sikuondoka, muda wote nilikuwa nyumbani na nimeketi na ngoja ugeni wa wewe kufika nyumbani kwangu. Mungu akamwambia kwamba nilikuja nyumbani kwako lakini hukunikaribisha niingie ndani. Akasema, Mungu, mimi sikukuona, ulikuja saa ngapi na inawezekana vipi nikakuona Mungu nikashindwa kukaribisha? Mungu akamwambia kwamba mimi ndiye yule kichaa ambaye ulinipa maji alafu kuruhusu niingie ndani ya nyumba yako. Mama akasikitika sana sana sana, akasema, Mungu hapana, mimi nilijua kwamba Mungu utakuja na muonekano mzuri, utakuja umevaa nguo za kifalme au umevaa suti au umevaa nguo nyeupe. Kwa nini ulikuja kwa namna ile? Mungu akasema kwamba njia zangu hazichunguziki, lakini kwa wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Wewe ulinitafuta kwa bidii, lakini nilipokuja kwako hukutaka kunifungulia milango. Nilipokuwa na njaa hukunipa chakula, nilipokuwa na kiu ulinipa maji kwenye kikombe kikukuu. Mama alilia sana, akajilaumu ndani ya moyo wake na kusema, ningejua ningeweza kufanya hivi na vile. Wakati mwingine ni maisha tuliokuwa nayo sisi tunaomtafuta Mungu. Tunatamani tumuone Mungu akionekana kwa namna ya ajabu. Tunatamani tumuone Mungu akionekana kwa namna ya kutishia. Lakini kumbe Mungu yupo katika mambo ambayo yanaonekana ni ya kawaida kwetu na ametuzunguka tu. Wanadamu tunaamini kwamba makanisa makubwa yenye utisho, yenye muonekano mzuri, hapo ndio yupo Mungu. Yale makanisa madhaifu na vitu vidhaifu na watumishi wadhaifu katika hali ya kibinadamu hawana Mungu. Kumbe tunajidanganya. Mungu anaweza kaonekana kwa mtu yoyote, kwa mazingira yoyote. Kikubwa tu mahali hapo pana usafi wa kumtafuta Mungu. Injili ya Yohana sura ya 1 mstari wa 18, hakuna mtu yoyote aliyewahi kumwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, Huyu ndiye aliyemfunua. Kwa maana hiyo Kristo ndo amefunuliwa kwetu. Tukitaka tumuone Mungu Baba ni lazima tumuone Kristo, kwa sababu Kristo ndio picha halisi ya Mungu. Kwa maana hiyo, ili tuweze kumtumikia Mungu vizuri na kuona anaonekana juu ya maisha yetu, ni lazima tuyafanye mambo haya. Bwana Yesu alitupa ufunuo mmoja wa ajabu sana kwenye kitabu kile cha Mathayo sura 25 mstari wa 42, kwa maana nalikuwa na njaa msinipe chakula, nalikuwa na kiu msininyweshe, nalikuwa mgeni msinikaribishe, nalikuwa uchi msinivike, nalikuwa mgonjwa na kifungoni msije kunitizama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulikuona wewe una njaa au na kiu au mgeni au uchi au mgonjwa au kifungoni tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, amin nawaambia, kadiri msivyomtendea mmoja wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Wakorinto wa kwanza sura ya 1 mstari wa 27, bali Mungu alichagua mambo mapumbavu ya dunia awaaibishe wenye hekima. Tena Mungu alichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Mungu akubariki. Naitwa Pastor Godwin Ndelwa. Ninaamini Mungu amekubariki na amekuhudumia kupitia ujumbe huu. Ninaamini kuna jambo kubwa umejifunza. Huenda unatamani niendelee kutumia mafundisho kila ninapotoa. Unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au tembelea YouTube channel yangu kwa kuandika Mwombezi au andika Godwin Ndelwa. Utapata mahubiri na mafundisho unayotoa kila siku. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.